Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Tunawaletea habari nyingine ambazo zimeweza kuonekana katika siku ya leo mida ya saa 3 za mchana katika maeneo ya Goma tarehe 26 na mwezi wa pili na mwaka 2026 na 5. Tumeweza kuwaleteeni habari ambazo zinaeleza kuwa M23 wameweza kuingia katika mashule na kuchukua watu wakubwa ambao ni wanafunzi na walimu, wameweza kutwaliwa na kuchukuliwa na kupelekwa mahali pasipojulikana. Haijajulikana kwamba watakwenda kuuawa wala watakwenda kufundishwa katika kazi za kijeshi na kuongeza jeshi la M23 ambalo ni waasi ambao wamevamia mji wa Goma na mji wa Bukavu. Ndio ambayo inayosuka huko, mpenzi mtazamaji, upate kujionea mwenyewe. Wanafunzi walikuwa wameshaanza rudi mashuleni ili wapate kusoma, lakini mambo bado hayajakuwa sawa, mambo hayajakaa sawa. Wazazi ningewahimiza wapate kuwacha kwanza kuwapeleka watoto mashuleni, kwa sababu inaweza ikawaletea riski mbaya za kuweza kupoteza maisha na kuweza kuuawa. Ndio hiyo hapo mpenzi mtazamaji, inayoendelea katika jiji la Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ifahamike kuwa kumeweza kufa watu 50 ambapo waliweza kufariki hapo jana tarehe 25 za mwezi huu mwaka 2025, ambao wameweza kufariki, wameuawa vijana. Haijajulikana kwamba wameuawa kwa nini, lakini wameweza kuuawa na hao M23 kwa kupigwa risasi, na wengine wanawake kubakwa, wanawake wengi sana, na watoto kuuawa bila hatia. Ndio ambayo inayotokea huku mpenzi mtazamaji, wakisema ya kuwa wanakuja kupindua Tshisekedi kwa sababu wana uongozi mbaya, lakini sisi tunashangaa uongozi wao sasa ndio mbaya kuliko hata Tshisekedi mwenyewe, ijapokuwa Tshisekedi alikuwa afanyi mengine ya kuridhisha raia wala kuridhisha hao askari jeshi, lakini hakukuwa anaua watu kama hao jamaa jinsi wanavyoua watu mauaji hivi. Takribani watu 7,079 ndio ambao wameripotiwa kuuawa katika mji wa Goma katika vita hivi ambavyo vimetanda ambavyo vimezuka huko mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, ambako jiji la Goma kumeweza kuripotiwa maiti 7,079 ndio watu ambao wameweza kuuawa, ambao imeripotiwa na shirika la ripotiwa na Human Rights ambayo ni ya Red Cross, ndio ambayo imeweza kusema kuwa kumeweza kufariki watu 7,079 ndio ambao wameweza kuuawa, bado wengine hawajajulikana, na kuongeza wengine hapo jana ambao wameweza kuuawa 50 na wengine bado kujulikana, na hao wengine ambao wamechukuliwa katika mashule ambao ni wanafunzi wale wakubwa wakubwa ambao wanaosoma katika shule za sekondari na pia na walimu ambao wamechukuliwa na kutwaliwa, hajajulikana kwamba ni mahali wapi ambapo wanapopelekwa, hajajulikana kama nao watauawa wala kama wataachwa mzima wala kama watajiunga katika kikosi cha waasi wa M23. Ndio ambayo inaendelea kwa mpenzi mtazamaji, upate kujionea mwenyewe. Hali ya Kongo bado haijakaa sawa kabisa, kuanzia kidiplomasia, kuanzia kiafya, kuanzia kiusalama, haijakuwa sawa kabisa. Ili wa kwanza kupata vitu zetu, bonyeza alama ya subscribe ambayo inayoandikwa Alobo Vibes TV, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na utashare na utacomment na kulike. Hii ni Alobo Vibes TV ikikutangazia moja kwa moja katika jiji la Baraka, DRC Congo.
Kufa nini?
Uniambie.
Watoto wenu kuma nyumba zenu.
Ewa. Ni raha gani? Bichi mulimo.
Mulumu dernier monde mulimo ajirobu iwayi mwarola rola abantu.
Wananibeba. Ona na mwingine ule kule. Abata babeba nye muko bafie. Pita peti basikubebe.
Alerte, alerte mjini yote.
Hey, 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 hey. Abe. Banani? Ba.